Nasoro Kitunda, mchambuzi huyu wa masuala ya kisiasa akiangazia zaidi siasa ya nchi hizi za Afrika, tuweze kulizungumzia hili kwa mapana zaidi na si kwa kifupi, ili liweze kupata uelewa. Nasoro Kitunda, najua uko kwenye laini sasa hivi. Hili swala la fidia hii ya dola bilioni 3.5 za Kimarekani ambazo wanatakiwa walipwe hawa wazungu kutokana na kwamba walinyang'anywa ardhi zao kwa wakati huo na rais wa wakati huo akiwa kwenye hatamu Robert Mugabe hayati huyu, ni kama halijaeleweka vizuri kwa Waafrika wengi.
Nadhani ni kweli kwa sababu kuna changamoto hiyo ambayo ni changamoto ya kihistoria kwamba kipindi ambacho Mugabe anaingia madarakani aliweza kuwaondoa walowezi au wazungu ambao walikuwa wanamiliki shamba mengi hasa katika nchi hiyo, nchi ya Zimbabwe. Lakini hiyo ilileta mtafaruku mkubwa hasa kwa nchi hiyo ya Zimbabwe na kufanya nchi hiyo ya Zimbabwe kuweza kuwekewa vikwazo, kwa sababu tunakumbuka wote katika miaka hiyo ya 80 na kuendelea mpaka miaka 90 Zimbabwe ilikuwa katika nchi ambayo inaongoza hasa katika maeneo ya viwanda, hasa katika ukanda huu wa Afrika, na hili liliweza kuchagiza zaidi nchi hiyo kupata maendeleo makubwa. Lakini mara baada ya Mugabe kuweza kuwaondoa hawa wazungu, ambao kimsingi ilikuwa ni jambo jema na jambo la kihistoria hasa kwa wananchi wa Zimbabwe, kwa sababu wote tunajua kwamba ukoloni uliweza kukasimisha hasa njia kuuza uchumi mikononi mwa wakoloni. Kwa baada ya uhuru, nchi nyingi ziliweza kufanya hivyo, kwamba kuondoa miliki za uchumi hasa kwa wakoloni na kuziweka kwa wananchi. Lakini hilo nadhani alikuwapendeza wakubwa na kuweza kuwekea Zimbabwe vikwazo ambavyo vikwazo hivyo viliweza kuiathiri Zimbabwe kuanzia miaka hiyo ya 80 mpaka sasa ambapo tunaongea. Kwa hiyo kinachotokea sasa cha nchi ya Zimbabwe, hasa serikali ya Zimbabwe ambayo iko chini ya Emmerson Mnangagwa kuweza kutaka kusaini makubaliano hayo ya kuweza kulipa fidia hiyo ya takriban dola bilioni 3.5, nadhani bado lina ukakasi, kwa sababu kulipa hao maana yake inadhihirisha kwamba ukoloni ulikuwa ni jambo sahihi hasa katika nchi ya Zimbabwe. Kwa hiyo nadhani ndio maana watu wanashindwa kuelewa hasa dhana hiyo ya kuweza kurudisha, na ndio mjadala ambao uliopo hasa katika nchi ya Afrika Kusini kwamba kuwepo na uchukuliwaji au utoaji wa ardhi bila fidia hasa kutoka kwa walowezi na wakoloni, ambao ndio jambo ambalo linasumbua hasa katika nchi ya Afrika Kusini.
Naam.
Kwa hiyo jambo hili nadhani bado lina haja ya kuweza kutathminiwa na katika upana wake kwamba hiyo inamaanisha nini. Zimbabwe hii inaweza ikajivika sura nzuri hasa katika sura hiyo ya kimataifa, lakini sidhani kama Zimbabwe hiyo inaweza kapiga hatua hata kama itarudisha fidia hiyo ya mashamba kwa watu zaidi ya wakulima hao zaidi ya 400 hasa katika nchi hiyo Zimbabwe.
Nasoro Kitunda, pengine Emmerson Mnangagwa ameogopa ule mbinyo wa vile vikwazo ambavyo Zimbabwe iliwekewa, kiasi kwamba tumeona hata Tanzania ikaamua kujitoa muhanga kwa ajili ya kulipigia kelele hilo kwamba Zimbabwe iondolewe hivyo vikwazo ambavyo vinaifanya hiyo nchi iendelee kuwa chini. Pengine ameogopa hivyo vikwazo.
Na ndio kweli uliopo kwamba nadhani serikali ya Zimbabwe chini ya Mnangagwa inafanya makubaliano haya si kwa ridhaa yake, bali inasukumwa hasa na mashindikizo hayo ambayo kutoka nje, mashindikizo hayo ya watu ambao wamewekea vikwazo nchi ya Zimbabwe miaka kwa miaka, miongo kwa miongo, ndiyo nadhani imesukuma hasa serikali ya Mnangagwa.
Naam. Naam.
Na Mnangagwa tangu mwanzo anaingia anasema kwamba anataka kuweka Zimbabwe katika sura nzuri ya kimataifa, lakini hii tukumbuke ni vita ambayo haitafuni tu nchi ya Zimbabwe, lakini katika bara zima la Afrika. Inatuonyesha kama tutakuwa na msimamo kama bara la Afrika, na bara la Afrika kama halitokuwa na umoja wake ambao Kwame Nkrumah na Mwalimu Nyerere waliupendekeza, basi bara hili litaendelea kupuuzwa hasa katika namna hiyo.
Naam.
Na ndio uliona hata nchi ya Tanzania ilichukua msimamo huo kwamba inapaswa nchi ya Zimbabwe ichukuliwe kama nchi, watu wa Zimbabwe wana utawala wao na haki ya kuamua mambo yao, isiweze kuingiliwa na endelee vikwazo hivyo. Lakini unaweza kuona mpaka sasa vikwazo hivyo vimeweza kuendelea. Kwa hiyo tatizo la uchumi ambao tunaona katika nchi ya Zimbabwe, swala si kwamba uongozi bora au uongozi mbaya katika nchi ya Zimbabwe, ni mashindikizo Na vikwazo vya kiuchumi ambao Zimbabwe imewekewa miongo na miongo.
Naam.
Kwa hiyo kuna upotoshaji mkubwa pia baina ya watu kusema kwamba nchi ya Zimbabwe labda ni tatizo la demokrasia au tatizo la viongozi bora, tumuondoe Zimbabwe tumweke Emmerson Mnangagwa.
Mm.
Lakini tatizo la Zimbabwe ni tatizo la kihistoria ambalo bado katika hali ya sasa inazidi kutafuna, hasa katika masuala ya ukoloni mamboleo na uliberali mamboleo ambalo inazidi kutafuta hasa nchi ya Zimbabwe katika namna yake. Kwa Mnangagwa anaposema kwamba wanasaini makubaliano hayo, nadhani inaweza ikatuzilisha kwamba ukoloni bado hupo na mashinikizo haya yana nafasi kubwa sana. Kwa hiyo kama bara Afrika tunapaswa kurejelea ule mjadala ambao ulianzishwa na waasisi wetu wakina Kwame Nkrumah na Mwalimu Nyerere kutaka Afrika moja.
Naam.
Na nakumbuka maneno ya Mwalimu Nyerere hasa katika hotuba yake ya mwisho wakati yuko nchini Ghana miaka 97, Mwalimu aliyesema kama Waafrika kama hatutokuwa na muungano na umoja, basi bara Afrika litokuwa na mustakabali. Na hii nadhani kauli hii inadhihirika sasa.
Mm-hmm. Naam.
Bara hili letu limekuwa likipuuzwa na likipewa majina mbalimbali, lakini pia tukiwa hatuna msimamo hasa katika nchi zetu, namna ya kuamulia mambo, na hii tunaweza kuiona hasa katika nchi ya Zimbabwe.
Mm. Nasoro Kitunda, Emmerson Mnangagwa anatuliza munkari ama mshangao wa Zimbabwe na Waafrika kwa ujumla kwamba kinacholipwa sio ile ardhi, kinacholipwa ni miundo msingi ya mashamba, kwa maana ya kwamba vile vifaa vilivyokuwa vikitumika kwa ajili ya kilimo. Ni kweli anachokizungumza kwamba ni miundo msingi tu ndio inaolipwa na ile ardhi itabaki kukaa chini ya Wazimbabwe?
Nadhani jambo hilo linazungumzwa hivyo na hata kama akisema kwamba watalipa miundo msingi, lakini kinachoonyesha pale kwamba wanalipa mchakato mzima, miundo msingi hiyo na pamoja na ardhi ambayo ipo sasa hivi ni mikononi mwa serikali, lakini maana yake kwamba wanakubaliana kwamba waliwaondoa kwa kinyume na taratibu za hao wakubwa, na ndiyo maana yake kubwa hiyo.
Mm. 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 Mm.
Kwa swala la kusema kwamba wanalipa miundombinu na si kutoa kurudishwa ardhi, lakini maana yake ni ile ile moja kwamba tafsiri ya kuwalipa, maana yake tafsiri inaonyesha kwamba wanadhihirisha kwamba wale walikuwa na haki ya kumiliki mashamba hayo makubwa, na ndiyo changamoto ambayo tulikuwa nayo hasa katika ulimwengu.
Mm.
Haiwezekani watu wachache wamiliki maelfu ya ardhi hasa katika kipindi hicho. Kwa hiyo jambo lilifanywa lilikuwa ni uamuzi wa kimapinduzi hasa na Robert Mugabe, lakini sasa kinachofanywa kuweza kuwalipa, maana yake kuweza kubatilisha maamuzi ambayo yalifanywa kimapinduzi hasa katika nchi zetu zilitawaliwa na zilipuuzwa hasa na ukoloni.
Naam. Mm. Mm.
Lakini sasa tunaweza tukasema tunahalalisha dhana na miundombinu ambayo ilitumika, hiyo miundo msingi ambayo kimsingi ilikuwa ni ya Zimbabwe wenyewe na ardhi yenyewe ambayo ilikuwa katika hao watu ambao walikuwa wanaimiliki ardhi ni ardhi ya Wanazimbabwe. Kwa nadhani kuna haja ya kuweza kutathmini, niliposema awali, kuna haja ya kutathmini kama bara la Afrika kuweza kutathmini hasa umoja wake na namna gani tunaweza tukawa na dhana ya kujitegemea bila ya kuweza kutegemea hao wakubwa ambao kimsingi
Naam. Mm.
wanatusukuma kuzungumza ajenda zao, wanatusukuma kuzungumza mambo yao ambao wanahitaji na hasa kuwapatia katika bara letu. Na nijaribu kuzungumza awali, mjadala ambao unaendelea Afrika Kusini au tofauti kubwa hasa na huu ambao wa sasa katika nchi ya Zimbabwe. Watu wa kusini zaidi ya 80% ya watu wa kusini hawana ardhi, lakini ikija dhana ya kuweza kuchukua ardhi unataka fidia.
Naam.
Sasa unataka fidia kama ardhi ambayo ulichukua kwa nguvu na ardhi ambayo si ya kwako na ardhi ambayo umechukua kwa dhuluma kubwa hasa katika nchi, lakini unataka fidia kwamba tuchukue ardhi kwa fidia. Ndio hichi ambacho kinatokea katika nchi ya Zimbabwe kwamba serikali ndiyo ardhi ile mikononi mwake, lakini wanaichukua kwa kutoa fidia, ambayo kimsingi si dhana sahihi hasa katika kama tunakubali tulikuwa kwenye ukoloni na tulipaswa kuondoa ukoloni, ilikuwa hakuna haja ya fidia hasa katika maana pana. Kwa hiyo nadhani kuna haja ya kuweza kutathmini hasa maamuzi haya ambayo yanafanywa na serikali zetu ambao kimsingi sio kwa laumu sana, kwa sababu ni mashinikizo makubwa ambayo yanatoka nje na kuweza kujipa sura mpya hasa katika dhana hiyo ya kimataifa na dhana nzima hiyo ya umoja wa kimataifa, kwa sababu nchi zetu bado hazina nguvu hasa katika hasa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa.
Naam. Naam.
Ukiangalia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, Afrika haina nguvu yoyote, haina kura yote ya nguvu, kura ya veto.
Mm.
Kwa muda mwingi maoni yetu, matakwa yetu hawezi kufikika kwa sababu hatuna nguvu yote zinakaa katika Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo kuna haja kuitathmini umoja wetu wa Afrika uliopo kwa kiasi gani unatazama matatizo haya na unaweza ukatatua. Nadhani hiyo ndio liwe swali la msingi kama tunataka kupiga hatua zaidi na bara la Afrika kuamua mambo yake bila kuingiliwa na hao mabeberu ambao kwa kimsingi wamejaribu kustopisha maendeleo ya Afrika kwa miongo na miongo.
Kwa hiyo hapa tunachokizungumza moja kwa moja ni kwamba ni uoga wa Emmerson Mnangagwa na serikali yake mpaka wamekubaliana hayo makubali. Yaani ni uoga.
Na ni hilo ni kweli kabisa, na hiyo ndio uoga ambao uliopo, kwa sababu haya mashinikizo
Mm.
yana nguvu hiyo, kwa sababu kila siku tuliona hapa vikwazo vya kiuchumi vikiwa vinaendelea hasa katika nchi ya Zimbabwe.
Mm. Naam.
Na hili ndiyo limesukuma zaidi serikali hiyo kusema sasa inabidi tufungue milango, turuhusu sasa dhana hizo za soko ziweze kutawala, turuhusu dhana za ubinafsishaji ziweze kutawala katika nchi zetu, ambao kimsingi sera hizo zinaharibu hasa ustawi wa jamii wa watu wenyewe, wananchi wa Zimbabwe na bara la Afrika kwa ujumla wake. Kwa sera hizo za ubinafsishaji, sera za kufanya kwamba kila kitu kiongozwe na kimilikiwe na mtu binafsi, na mali kama hizo ardhi imilikiwe na mtu binafsi, ni sera ambazo kwa maoni yangu zinafanya wengi kukosa kama hiyo rasilimali ardhi na wachache kuweza kumiliki, na hiyo unaweza ikapelekea umaskini mkubwa hasa katika nchi zetu.
Mm.
Kwa nadhani dhana hiyo ya uoga ipo na ndiyo imesukuma zaidi kutokana na hayo vikwazo hivyo, kwamba ili tukupe msaada lazima tuhakikishe kwamba zile ardhi zilizotwaa unazilipa fidia, lakini pia lazima uhakikishe kwamba kuna kuwepo na uhuru wa watu, kuna kuwa na huo ubinafsishe kwamba watu ndio wamiliki ardhi na sio serikali.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni dhana ambazo katika macho ya kawaida unaweza ukaziona ni dhana nzuri na sahihi, lakini ni dhana ambazo zinadidimiza wengi hasa katika nchi zetu za
Naam. Za Kiafrika. Naam, na pengine sasa kuna uoga ambao umetanda Zimbabwe kama sio Afrika kwa ujumla kwamba huenda yale ya Afrika Kusini ambayo umeyazungumza 80% ambayo ardhi iko mikononi mwa watu wa kigeni na si wananchi wa Afrika Kusini, huenda likarejelea tena nchini Zimbabwe.
nadhani ni hilo linaweza likajirudia tena, kwa sababu sera za kufanya ardhi kuwa bidhaa ni sera ambazo zinaenda kumilikisha ardhi kwa watu wachache, maekari na maekari, na wengi kukosa ardhi hiyo.
Mm. Mm.
Na hata Mwalimu Nyerere alijaribu kuzungumza hasa miaka ya 50, alisema ardhi haiwezi ikauzwa kama koti dukani.
Naam. Mm.
Ukifanya ardhi iwe bidhaa, maana yake kuna wengi wachache wenye fedha watakuwa na mahali mengi na maekari mengi ardhi, wanyonge hawatakuwa na ardhi. Na kama mnyonge huyu ukisema ubinafsishe ardhi yake, ukisema umkatie kipande chake cha ardhi, maana yake ana uwezo ataiuza tu baadaye, kwa sababu ana matatizo lukuki, matatizo ya afya, elimu, maji safi na salama.
Naam, naam. Mm.
Kwa hiyo baadaye ataiuza kwa watu ambao wenye fedha. Kwa hiyo dhana hii nadhani naweza kuiona hasa katika nchi ya Zimbabwe, kama watakubali hilo na kufanya ubinafsishaji wa ardhi katika kiwango kikubwa, tunaweza tukakiona katika nchi ya Afrika Kusini, na ndio tunaweza kukiona Kenya, Rwanda, Burundi. Ndicho tunachokiona kwamba wachache wanakuwa na ardhi kubwa, lakini wengi wanakuwa hawana ardhi kabisa. Ni sera ambazo ndizo wakubwa hao wanajaribu kuzipenyeza hasa katika nchi zetu za Kiafrika, ili kuona kwamba namna gani wanyonge hawa wanaweza kukosa ardhi katika maana pana kubwa. Kwa hiyo Mnangagwa nadhani ana jukumu la kufanya hilo na kufikiria zaidi hasa katika serikali yake, kwa sababu anajipambanua hivyo kwamba anataka kuonekana mwema hasa katika uso wa kimataifa, lakini lazima atambue kwamba sera hizo si salama hasa katika kwa maana pana ya uchumi na wananchi hawa wa Zimbabwe katika ujumla wake.
Mm. Wa dunia.
Kwa sababu kuna nchi ambazo
Kujipambanua kwake huko. Mm.
zimekubali masharti hayo, na si nchi nyingi, bara Afrika zima limekubali masharti hayo, lakini uchumi wake bado unasuasua.
Naam. Kama wamekubali sehemu kubwa ya bara la Afrika kuishi kwa mfumo huo ambao mapapa hao wanahitaji, huyo bwana Emmerson amejipambanua kwa namna hiyo kwamba anataka aonekane kwamba ni mtu mzuri kimataifa. Unadhani hata hawa ambao wanahitaji kumpa msaada kusimama naye katika hilo wana nguvu ya kusema lolote kwa sekunde chache, Masoro?
Nadhani hawana nguvu hiyo kubwa ya kuweza kusema chochote, kwa sababu pia nao nadhani wanafuata mdundo huo huo wa kuweza kuonekana wema hasa katika sura hiyo ya kimataifa, na ndiyo changamoto hasa tuliokuwa nazo katika nchi Nchi zetu za Kiafrika.
Mm.
Kwa swala la muhimu ni hilo, kufikiria zaidi na kujirejea zaidi, hasa misingi ambayo waasisi wetu wameiacha, kwamba kufikiria namna mpya kwamba bara la Afrika liwe na nguvu hiyo ya kujiamulia mambo yake na kuwa na umoja ambao kweli mashinikizo kutoka nje yakija kusema na hili kwa miko yetu na kwa maadili yetu hatuliwezi na hatuwezi tukalifanya, na kuondokana hasa na hivyo vikwazo ambavyo vinapewa nchi za Kiafrika ambazo vinaathiri si tu uongozi, lakini vinaathiri maana pana ya jamii na ustawi wa jamii wake. Kwa nadhani mimi, kwa maoni yangu, ni muhimu kuweza kufikiria zaidi hasa kiasi gani tunaweza Afrika hii ikaungana katika umoja wake na kuweza kupigana hasa na vita hiyo ya kiuchumi ambayo inaendelea hasa katika nchi zetu. Kwa swala la Zimbabwe si swala la uongozi bora kama wengine wanaweza kuzungumza, ni swala la nguvu hizo za kiuchumi, ni vita hiyo ya kiuchumi ambayo watu mabeberu hao wanajaribu kuiingiza hasa katika bara Afrika na nchi hiyo ya Zimbabwe kuweza kudidimia siku hadi siku.
Naam. Nakushukuru sana Nasoro Kitunda, mchambuzi wa siasa ya Afrika, kwa kuweza kulichambua hilo la Zimbabwe linaloendelea sasa na ambalo wengi wao wanaonekana hawalielewi kabisa, na pengine tuendelee kusubiria nini ambacho kitajiri hapo baadaye mara baada ya makubaliano haya kuweza kutiwa saini hiyo siku ya Jumatano ya juma tunalomaliza hili. Asante sana Nasoro.
Shukrani sana.
Asante sana. Ni Nasoro Kitunda kama nilivyokueleza awali pale, mchambuzi wa masuala ya siasa, uchumi wa bara letu hili la Afrika, akiangazia kile kinachoendelea nchini Zimbabwe mara baada ya nchi hiyo kuweza kutia saini yakiwa ni makubaliano ya nchi ya Zimbabwe kulipa dola za Kimarekani bilioni 3.5 kuwalipa wale wazungu ambao walifukuzwa na rais wa wakati huo Robert Mugabe katika ile ardhi na mashamba kuwapora na kuweza kuwakabidhi wenye nchi yao, kwa maana ya kwamba wananchi wa nchi hiyo ya Zimbabwe. Mara hii tuende tukaangazie pwani ya Kenya ambapo tunaambiwa muungano wa madaktari KMPDU umeikosoa serikali kuajiri madaktari wengine 20 kutoka nchini Cuba kusaidia katika mapambano ya korona, ili hali madaktari wa nchini humo hawana ajira. Madaktari hao waliwasili nchini Kenya wiki moja, kwa mujibu wa waziri wa afya Mutahi Kagwe, ambapo amesema madaktari hao wenye utaalamu wa hali ya juu watakuwa nchini humo kwa muda wa miezi 6. Kaimu katibu mkuu wa muungano wa madaktari Dr. Chibanzi Mwachonda yeye amesema kuna madaktari zaidi ya 1000 ambao hawana ajira na huenda madaktari walioko sasa wakaelemewa na kazi kutokana na idadi kubwa ya wagonjwa wa korona iwapo serikali haitawaajiri madaktari hao. Sasa Leila Ndinda yeye alifanya mazungumzo na daktari huyo.
La msingi ni kwamba bado tuna madaktari hapa nchini ambao hawana ajira, ambao hawajaajiriwa. Kwa hiyo kuleta madaktari kutoka nchi ya nje, hususan ile nchi ya Cuba, haileti picha nzuri, kwa sababu sasa inamaanisha kwamba wale watu wenu ambao hii ni nchi yao hawana ajira, lakini tunapatia ajira na tunapatia nafasi watu wa nje, na inapunguza motisha ya wafanyikazi wa afya waliopo sasa hivi katika kukabiliana na ugonjwa huu wa COVID-19. Kwa hiyo kwanza ni kwamba wafanyikazi wa afya ambao ni Wakenya wapewe nafasi hii, alafu kama tutakuwa tumeisha kabisa, hatuna ambao wanatosha, tunaweza kuleta kutoka upande wa nchi zingine. Upande wetu ni kwamba hatujaona madaktari bado wakiajiriwa. Kwa hiyo tunahimiza kwamba leo kila kaunti angalau iweze kuajiri madaktari 50 ili waweze kukabiliana na ugonjwa huu wa COVID-19, na tuko na madaktari ambao wako nje na wako tayari kufanya kazi.
Naam, tukiwa tumesalia hapo hapo nchini Kenya ni kwamba zaidi ya wagonjwa 20 wa korona walio katika hospitali ya chuo kikuu cha Kenyatta Nairobi wanataka kuachiliwa huru ili warejee nyumbani kwao kutokana na gharama ya juu ya matibabu. Sasa wagonjwa hao wanasema wanalazimishwa kulipa gharama ya hadi shilingi 70,000 ili hali tangia mwanzoni walidhani kwamba serikali ingegharamia matibabu yao. Ombi lao ni serikali ingilie kati kuwasaidia, kwani wanasema hawana uwezo wa kulipa pesa hizo, na kama hilo haliwezekani basi hawatakuwa na budi ili kutoroka katika hospitali. Sasa sauti hii ilinaswa ni ya mmoja wa wagonjwa wa korona waliopo katika hospitali hiyo.
The saddest thing ni ati hakuna mtu amekuja kutualert. From now you guys are going to be paying. Unaelewa? Hata kuna watu wameona bills zao 70,000, 50,000. Ukikuja ulikuwa unajua unakuja kukua catered for. Kama mimi ningejua ningekaa tu nyumbani. But since walikuwa wana insist, nikakuja tu nikasema acha nikuje ndo nisiambukize watu. Sasa unaona wanatuput in a very difficult situation, kwa sababu sasa Tuseme tutoke hapa. Wengine wanaishi kwa one room na wanaishi famili labda watu watatu wanne. Unaona sasa nini watapata corona. Tukaamua kesho twende tu manyumbani mwetu. Yes, we are positive. Yes, tunasikia vibaya mwili, lakini hatuna la kufanya. Serikali ilikuwa inagharamikia, lakini sasa imeacha. Na si hatukupenda kupata hii corona. Kuna wenye hawajiwezi. Kama kuna mwanamke hapa, bwanake alikufa 3 weeks ago, alikufa na corona, ako na watoto kwa nyumba, hana kazi. Huyo sasa ukampatia bili ya 30,000, 70,000, atatoa wapi? Yeye akikuja alijua huku tunakuwa catered for. Unaona? So tumeamua asubuhi tu tuamke tujaribu kutoka. I know it's going to be hard, but hatuna la kufanya.
Na msikilizaji, ni sauti ya mgonjwa huyo aliyepo katika hospitali hiyo ya chuo kikuu cha Kenyatta jijini Nairobi nchini Kenya. Na 70,000 ambayo inazungumzwa hapo ni ile shilingi 70,000 ya nchini Kenya. Na mara hii tuangazie taarifa ambayo imetolewa na shirika la afya duniani WHO, ambapo limeeleza kutiwa wasiwasi na hatua ya mataifa kadhaa ya Kiafrika kwa kufungua mipaka yao ya anga hapo jana Agasti mosi na kuruhusu kupaa na kutua ndege za abiria. Taarifa za shirika la afya duniani WHO imeonya kuwa kuanza kulegeza na kuondoa masharti ya kuzuia maambukizi ya virusi vya korona katika mataifa mbalimbali barani Afrika huenda kukasababisha maambukizi mapya. Sasa mwakilishi wa WHO barani Afrika Daktari Matshidiso Moeti yeye ameyataka mataifa ya Afrika pamoja na kuanza kulegeza masharti hayo kukumbuka kuwa hakuna taifa lililo salama na kuendelea kuwatafuta na kuwapima watu ambao huenda wameambukizwa na COVID-19. Sasa miongoni mwa nchi za Afrika zilizofungua anga zao jana na hivyo kuruhusu kupaa na kutua ndege za kieneo na kimataifa ni Kenya, Niger, Chad na Burkina Faso. Uamuzi huo umekosolewa na baadhi ya wataalamu wa afya wanaosema kuwa hatua hiyo itapelekea kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya korona barani Afrika. Inaelezwa kuwa idadi ya walioambukizwa ugonjwa wa COVID-19 au korona barani Afrika imepundukia 900,000 huku hali ikizidi kuwa mbaya barani humu. Afrika Kusini ina kesi nyingi zaidi zilizoripotiwa ambapo hadi kufikia jana ilikuwa imesajili kesi 493,187 huku watu 8,005 wakiwa wamepoteza maisha kutokana na ugonjwa huo. Nchi zinazofuata ni Misri yenye kesi 94,078, Nigeria kesi 43,015, wakati Ghana kesi 35,505 na Algeria kesi 30,394. Sasa kwa upande wa Afrika Mashariki, Kenya inaongoza kwa kuwa na maambukizi mengi zaidi ya virusi vya korona ambapo hadi kufikia jana ilikuwa imesajili jumla ya kesi 21,363 huku watu 364 wakiwa wameshapoteza maisha hadi sasa kwa maradhi ya COVID-19 katika nchi hiyo. Naam, ni taarifa hii ya shirika la afya duniani WHO wakieleza wasiwasi wao kuhusiana na yale mataifa ambayo yamefungua anga siku ya jana ya Jumamosi kwamba huenda yakachochea zaidi maambukizi haya ya COVID-19. Lakini tukiwa tumerejea tena Zimbabwe, siku ya Ijumaa juzi kulikuwa na kunatarajiwa maandamano makubwa ya upinzani nchini Zimbabwe dhidi ya kile wanachodai wapinzani wao kuwa ufisadi uliokithiri katika serikali. Maafisa wengi wa polisi walionekana wakirandaranda katika maeneo mbalimbali ya mji mkuu Harare na katika mji wa pili wa ukubwa wa Bulawayo. Hata hivyo, mikusanyiko ya idadi ndogo ya watu ilionekana katika viunga vya miji hiyo miwili. Polisi iliwatia mbaroni watu kadha baada ya maandamano hayo kupigwa marufuku. Sasa vizuizi viliwekwa kwenye barabara kuu katika jiji la Harare, huku maafisa wa usalama wakiwataka raia wa taifa hilo kutoshiriki kabisa katika maandamano hayo ambayo yalikuwa yamepangwa siku ambayo Rais Mnangagwa alikuwa akitimiza miaka miwili tangu alipoingia madarakani. Sasa hivi karibuni polisi iliwakamata wanaharakati kadhaa na waandishi wa habari na kuwakabidhi ofisi ya mashtaka ambayo imewafungulia mashtaka, na hivi sasa wameanza kufikishwa mbele ya mahakama kujibu tuhuma zinazowakabili. Kwa kuhofia kutokea kwa vurugu, idadi ya kubwa ya maafisa wa polisi wa kupambana ghasia walionekana mbele ya bunge, huku maduka, vitu vya kuuza mafuta na benki zikifungwa. Tume ya Umoja wa Mataifa inayoshughulikia haki za binadamu imeitaka serikali ya Zimbabwe kuacha kutumia virusi vya korona kama sababu ya kuzuia haki za watu kujieleza na kuandamana, kwani hiyo ni haki yao kisheria. Naam, ndicho kilichotokea, kilichokuwa kinatarajiwa kutokea siku ya Ijumaa, kwa maana ya kwamba maandamano hayo yakazimwa na askari polisi hao wa kuzuia ghasia, huku maeneo na maduka na taasisi muhimu zikionekana kufungwa. Tunarejelea tena kule nchini Kenya ambapo tunaambiwa kwamba Tunaelekea Uganda ambapo tunaambiwa Wizara ya Afya ya Uganda imetangaza kwamba imesajili maambukizi mapya ya korona na kufikisha idadi ya walioathirika kuwa 413. Licha ya ongezeko hilo, maswali mengi yanaendelea kujitokeza miongoni mwa raia, hasa wanaotumia mitandao, wanaoitaka wizara hiyo kutoa maelezo kamili ya visa vinavyosajiliwa kila siku nchini humo, hasa baada ya idadi ya madereva wa kigeni waliobainika kuambukizwa kuzuiliwa mipakani. John Ojambo na taarifa hii tena.
Tofauti na mkondo wa maambukizi katika baadhi ya mataifa ya Afrika Mashariki, Uganda inasema kwamba wanaothibitishwa kuambukizwa korona nchini humo ni madereva wanaopimwa mipakani pamoja na waliowekwa karantini baada ya kutangamana na madereva walioambukizwa awali. Mpaka wa Sudani Kusini wa Elegu ukiwa kitovu cha maambukizi. Kati ya 84 waliobainika kuathirika chini ya saa 24, 50 walirejea kutoka Sudani Kusini, wawili Kenya, huku 32 wakiwa wale wizara inadai walikuwa karantini. Idadi kubwa hata hivyo ya wagonjwa wanaodaiwa kupokea matibabu nchini Uganda kufikia sasa ni ya madereva. Wizara inasema kwamba ilipima jumla ya sampuli 1835 chini ya saa 24, kati yake 1477 zikiwa madereva mipakani. Kadiri maelezo mafupi yanavyoendelea kutolewa na wizara kupitia kurasa za kijamii, ndivyo jinsi maswali yameendelea kuibuka miongoni mwa raia wanaotaka ufafanuzi kuhusu mfumo unaotumika kuwakagua watu katika mpaka wa Sudan Kusini baada ya maambukizi kuonekana kupungua kwa asilimia kubwa katika mipaka mingine kama Mutukula, Malaba na Busia. Baadhi wanataka uchunguzi kufanyika katika kituo cha kitaifa cha kuchunguza virusi ili kubaini ikiwa idadi inayotolewa ni sahihi au la. Hata hivyo, idadi ya wagonjwa inapoonekana kuongezeka maradufu, zimesalia siku mbili tu shughuli za usafiri wa umma kuweza kurejelewa. Shughuli hiyo huvutia msongamano mkubwa wa watu hasa jijini Kampala. Licha Museveni kuahidi kwamba serikali yake ingesambaza barakoa kwa kila raia chini ya siku 14, kipindi hicho karibia kinamalizika kukiwa hakuna dalili zozote zinazoonyesha endapo zoezi hilo litafanyika au la. Nikiripoti kutoka Kampala, mimi ni John Ojambo.
Huku maambukizi ya ugonjwa wa hatari wa COVID-19 yakiendelea kuongezeka Kenya, wafungwa 31 wamebainika kuambukizwa virusi vya korona katika magereza mbalimbali ya jiji la Nairobi. Maiche mara hii tena na taarifa hii.
Kamishna wa magereza nchini Kenya Wycliffe Ogalo akithibitisha kwamba 31 hao ambao tayari wamehamishiwa hospitali mbalimbali jijini Nairobi ni miongoni mwa wafungwa 59 waliopimwa wiki jana. Yanajiri huko Kenya ikithibitisha maambukizi mapya 74 ya virusi vya korona na kufikisha 1962. Kaunti za Nairobi na Mombasa zikiendelea kushuhudia idadi kubwa ya maambukizi, Nairobi ikisajili maambukizi 35 na Mombasa 23 mtawalia. Naibu waziri wa afya Daktari Rashid Aman akielezea hofu yake kutokana na ongezeko la maambukizi ya COVID-19 nchini Kenya, wananchi wakitakiwa kujukumika zaidi kuzuia maambukizi hayo.
Over the last 24 hours, we have tested 1,574 samples.
Katika muda wa saa 24 zilizopita tumewapima watu 1574 na kati yao 74 wamethibitishwa kuwa na virusi vya korona. Kwa ujumla idadi ya walioambukizwa nchini inafikia 1962. Idadi hii ya walioambukizwa ni ya juu na hili halifurahishi. Ongezeko hili la kila siku linatutaka kutafakari kuhusu mienendo yetu kuhusu udhibiti wa virusi hivi vya korona pamoja na mikakati iliyowekwa na serikali.
That we reflect on our attitude and behavior towards the containment measures.
Kaunti ya Laikipia ikiwa hivi punde zaidi na ya 34 kusajili maambukizi ya korona miongoni mwa kaunti 47. Wizara ya Afya ikitoa onyo kwa watumizi wa tumbako kuwa wako hatarini zaidi iwapo watapata virusi hivyo. Vilevile, Wizara ya Afya inasema kwamba idadi ya waliofariki imefikia 64 baada ya mtu mmoja zaidi kufariki. Aidha, waliopona wamefikia 474 baada ya watu 14 zaidi kupona na kuondoka hospitalini. Kiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maiche wa Radio 1.
Ifanye siku
Hii ni Cheza Pesa, mchezo maalum kwa ajili yako wewe Mtanzania. Unachohitaji ni namba zako tano tu za ushindi zinazoweza kukupa milioni 7.5 hadi milioni 30. Kushiriki, tuma 500 hadi 2000 kwenda namba ya kampuni 551551. Kumbukumbu namba, weka namba zako tano za ushindi zikifuatiwa na neno shinda. Cheza Pesa, shinda pesa.
Cheza pesa, shinda pesa.
Kushiriki ni miaka 18 na zaidi. Masharti na vigezo kuzingatiwa. Cheza kiasi.
Unaendelea kutegea sikio Afrika ya Panorama, msikilizaji, kutoka hapa Radio One, taarifa mbalimbali ambazo zinakujia hapa ili uweze kujua nini ambacho kimejiri kwenye nchi, mathalani ziwe nchi.